Joto ilikuwa inapanda panda imepotea.
Joto.
Mm.
Hello. Salama, nipe dakika 10 tu, unaweza ukanipata vizuri. Joto limepotea.
Mm.
Mm-hmm. Kingine kipi umekiona kimepotea?
Nilikuwa nasumbuliwa mara nyingi na kichwa. Kichwa ilikuwa inaniuma mara nyingi. Yenyewe sasa hivi hakuna.
Kimepotea. Mm.
Mm.
Katika vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua kama vitatu, vinne, vitano, sita, vingapi vimeondoka, vimepata jawabu, vingapi havijapata jawabu?
Yeah. Ah,
Ukivitizama kwa ujumla wake ambao vilikuwa hivi kwako ni tatizo.
mimi shida kubwa ilikuwa inanisumbua muda mwingi ilikuwa hiyo mwili unapata joto sana, alafu viungo karibu vyote vilikuwa vinaniuma.
Mm. Mm.
Hiyo yote haipo, imepotea.
Imepotea.
Kichwa ilikuwa kinaniuma sana, na yenyewe pia hamna.
Mm. Mm.
Iliyobakia ni maumivu ya hii bega, ni huwa siwezi kuinua kwa sababu kichwa inachoma.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio bado, lakini maumivu yake yalikuwa sio makali kivile. Yaani
Yaani bega la mkono wa kulia ilikuwa huwezi kuinua,
huwa siwezi yaani kunyanyua hivi au kurusha kitu hivi.
kurusha kitu mbele huwezi.
Kwa siwezi. Sasa hivi naona naweza kufanya hivi, ila nikiongeza kasi ndio nasikia maumivu.
Okay. Sasa hivi
Na nikiinua kwa ghafla juu hivi nasikia inauma hapa bega.
hizo dawa za wenzetu umezila miaka mingapi?
Nilianza 2007.
2007.
Ndio.
Hadi leo miaka mingapi?
Oh, 9.
Mm. Changamoto ulizokuwa unakabiliana nazo wakati unakula dawa hizo zilipatiwa ufumbuzi kwa kiwango gani?
Wakati natumia ule mwanzo.
Hizo dawa zao za hospitali, changamoto zipi zilikuwa zinakukabili na zipi zimepatiwa suluhisho?
Suluhisho wakati huo ni kwa mfano ya kichwa nilikuwa naambiwa tu pata Panadol
Mm.
na napata relief ya muda, lakini sasa hivi situmii Panadol, situmii chochote.
Hujanielewa vizuri.
Sawa sawa,
Twende taratibu. Ni miaka mingi umekula dawa za ARV, si ndio?
ndio, sawa sawa.
Swali langu ni hivi, kipindi unatumia dawa hizo, ni changamoto gani ilikukuta na ilipatiwa ufumbuzi kwa kiwango gani?
Mm. Changamoto ya mwanzo nilipoanza kwanza nilikuwa na vipele na mwili ulikuwa unaniwasha,
Mm. Mm.
yaani nilikuwa nafika mahali kama ikifika jioni inabidi nitafuta hadi kama brush ile ugunzi za kusaidia kujikuna.
Mm. Kwa mwasho ulivyokuwa mkali.
Basi nilipoanza kutumia zile, baada ya kama miezi 6 ule mwasho ukaanza kupungua polepole, hatimaye ukaisha.
Mm. Ukapungua. Mm.
Hata vile vipele vilikuwa vinanitoka toka vikawa vimepotea.
Mm. Mm.
Lakini shida nilikuwa nao sasa, nikimeza dawa
Mm.
nasikia kaza kizunguzungu kama masaa 2, baadaye naseto. Hiyo nimekwenda nayo kama miaka 4 5 hivi, baadaye ndo ikaisha.
Mm. Okay, miaka 4 ya kizunguzungu kila unapomeza vidonge hivyo, wakubwa walikupa msaada gani kutokana na changamoto hiyo?
Waliniambia tu nijitahidi kunywa maji mengi,
Najitahidi kunywa maji mengi.
kunywa maji mengi na kula chakula, yaani kupata lishe bora.
Mm. Bora. Kwa maana hiyo umekula chakula lishe bora katika miaka 4.
Endelea na ndio naendelea nao mpaka sasa hivi, kwa sababu niliambiwa ili ukae sawa lazima u maintain mlo mzuri.
Okay. Kitu kingine ni kipi kimekukera katika miaka 9 hiyo ambayo unaijua wewe katika kutumia hizo dawa, ambacho unahisi kabisa hichi kwa kweli sikifurahii, basi tu sina jinsi?
Kwanza hii hali kuwa nayo pia kwangu
Ni changamoto.
yaani ni shida kubwa sana. Naona nakosa amani kila wakati nakaa tu nafikiria hii kitu itaisha lini au mwisho wake ni nini.
Unafikiria.
Mbali ya hayo unakosa amani kwa sababu kila dakika wewe unakaa na alarm. Sikia alarm unajua time imefika sasa.
Time ya dawa.
Sasa maisha yako yote wewe ni alarm, alafu unatembea na vifurushi miaka yote maisha yote. Kwa hapa nikitoka nikienda hata kama Kibaha lazima nibebe dawa zangu. Sababu naweza nikaenda muda wa kumeza ukafika, nipo kule dawa ziko huko, nachelewa tena inakuwa shida.
Changamoto.
Kwa hiyo kila wakati niko na begi pale lazima niwe na mzigo wangu.
Kwa kuna mzigo. Okay, hiyo ndo changamoto ambayo huifurahii katika miaka yote.
Yaani sifurahi. Hata hivyo nainyima amani kwa sababu hata unapokaa unapata mazungumzo na wenzako, akishagusia tu hiyo huonyeshi dalili, lakini huko ndani unaona hii kitu hii nini tena hii.
Lakini network inakata. Okay. Siku 7 za mwanzo kutumia dawa T.R.Msigwa unaizungumziaje?
Ndio.
Na kulingana na miaka kadhaa uliotumia dawa za wenzetu.
Kwa kweli namshukuru Mungu, mabadiliko nayaona.
Unayaona.
Sababu kama unavyokuambia ni kwa kwanza uchovu wa muda wote ulikuwa ni kawaida. Yaani hata kupanda ngazi hizi napanda, mtu anaona napanda, lakini mwenyewe najisikia mpaka kama vile nalazimika kunja mguu, kunyanyua huku, joints zote zinauma. Lakini toka nimeanza kutumia, mimi niko ofisi zetu ziko Mikocheni, tuko ghorofa 8. Mara zote nilikuwa napanda lift. Lakini sasa hivi nimejiunga na watu kufanya mazoezi kupanda ngazi mpaka juu.
Sasa hivi unatumia mazoezi, maana yake kuna nafuu imepatikana kubwa.
Napanda nafuu ipo kubwa, kubwa.
Okay. Kwa ukitizama miaka kadhaa zaidi ya 8 kwenda mbele na ukitizama wiki moja, wapi kwako kuna kuonesha matumaini?
Kweli sasa hivi naona kuna matumaini. Kule kwingine nilifika nikaizoea hiyo hali kwamba kuumwa ni kawaida yangu, kuchoka ni kawaida yangu, maumivu ya kichwa hii ni kula vidonge ni kawaida.
Kawaida yako.
Sio kwamba unaona kwamba kwa nini nile dawa, lakini bila kula dawa hivi mimi siku sitakuwa sawa. Dawa za maumivu kwangu ilikuwa ni kama dispensary ndogo, lazima iwepo.
Ni kitu cha kawaida. Dispensary ndogo. Okay. Ni kama dispensary ndogo.
Alafu unapotumia zile, mara nyingine hata ukipata usingizi unakuwa na vitu vya ajabu ajabu tu, unaota vitu vya ajabu ajabu, maluweluwe nini, Lakini kwa sasa hivi hizi mfano leo siku ya tatu nafikiri, sifikiri kama hata nakumbuka nimeota nini.
Nalala vizuri kabisa.
Naona nalala vizuri kawaida.
To.
Ile nilikuwa nasikia mara usiku naamka wa joto ninywe maji nifanye nini. Kuna joto Dar es Salaam, lakini hiyo hali sio ile nilikuwa naipata.
Haya bwana, katumie dawa vizuri. Tumefika wiki kwa muda mchache sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini wiki nyingine tunaweza tukawa tumemaliza.
Nashukuru.
Kwa hiyo jitahidi tumia dawa kwa umakini, kwa time. Tumuombe Mungu atusaidie.